Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Yes, inakuweje na mambo vipi? Of course leo nina big story ambazo zina trend hapa mjini, na moja kati ya story ambazo zina trend zinamuhusisha rapa au mwanamuziki ambaye ana trend sana kupitia social networks, na moja kati ya watu ambao hawaishiwi mistari mingi sana, namzungumzia Ney wa Mitego. Moja kati ya skendo ambayo inamkumba right now ni kuhusiana na wimbo wake mpya wa Alisema. Kuna baadhi ya mashairi ambayo yameonekana kwenye hiyo nyimbo yanaonesha kwenda tofauti na sheria za Kitanzania, and of course BASATA nao hawajaachia mbali, wakaamua kumwashia waya Ney wa Mitego na kumuomba kwamba aweze kufika katika ofisi zao ili waweze kusolve hilo jambo. The Minutes TV iliwasiliana na Ney wa Mitego akasema bado yeye haelewi mpaka sasa hivi kuna issue gani ambayo inamface, lakini kwa sababu yeye ameitwa actually leo tarehe 23 Ney wa Mitego ameibuka BASATA na right now anafanya nao meeting. Baadaye baadaye hivi nitaletea story tena kuhusu Ney wa Mitego tujue kitu gani ambacho kimehappen huko. Mimi naitwa Bonish David, Instagram, Facebook pamoja na Twitter napatikana. Asante kwa kuwa familia na sisi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.